Wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu. Wewe,
Wewe, wewe ni kila kitu kwangu. Wewe, wewe,
wewe,
wewe.
Bwana ni kila kitu kwangu. Haleluya. Kama una furaha kuwa nyumbani mwa Bwana, mshangilie Bwana Yesu. Nili kwa ajili ya Jumapili ya leo ambapo tunaenda tena kujifunza neno lako. Ninajua ya kwamba uwepo wako uko mahali hapa tayari. RohoMtakatifu, mwalimu wetu wa kila siku, tunakuomba tena leo utufundishe. Bwana Yesu, ulipokuwa unaomba ukasema utupe chakula chetu cha kila siku. Baba, tunaomba tena chakula chetu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya 7 ya mfungo wa maombi kwa ajili ya maajabu yasiyohesabika na mambo makuu yasiyotafutikana. Bwana Yesu, ninaamini katika siku ya leo unatupa tena chakula ambacho kitainua roho ya mtu, chakula kitakachompa nguvu mtu mmoja aliyoko mahali hapa, lakini pia chakula ambacho Bwana kitamwezesha mtu kwenda kutembea katika maajabu ndani ya wiki nzima inayokuja na siku zote za mwaka wa 2024. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana, asiwepo yeyote aliyekaa katika uwepo wako huu ambaye ataondoka bila kukamata kitu kutoka kwenye somo hili asubuhi ya leo. Baba, msaidie kila mmoja, fungua macho yake ya ndani, fungua masikio yake ya ndani, lakini pia ufungue moyo wake kwa ajili ya kupokea na kuyatunza yale ambayo utakuwa ukiachilia kutoka madhabahuni pako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Wiki iliyopita kwenye darasa letu la wanafunzi Sunday School tulianza na somo linalosema mambo yatakayokufanya. Unaweza kuweka mambo yatakayonifanya nitembee katika ukanda wa maajabu. Jambo la kwanza, leo Mungu yuko hapa. Hallelujah. Nguvu za Mungu ziko hapa. Uwezo wa Bwana uko hapa. Majibu yako yako hapa. Chochote ambacho ulikuwa unamuuliza Mungu kwa muda mrefu, Mungu atakujibu leo katika jina la Yesu. Tunajifunza mambo yatakayofanya utembee katika ukanda wa maajabu. Na utakumbuka wiki iliyopita, nitoe tu mwanzo mfupi kwa wale ambao hawakuwepo ili tuweze kwenda pamoja. Niliongea nikasema inawezekana kutembea katika maajabu. Kwa nini inawezekana kutembea katika maajabu? Kwa sababu tuna wanadamu wenzetu ambao wamewahi kutembea katika maajabu. Nikatoa mfano wa mtu wa kwanza, Musa. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema Mungu alimwambia Musa ya kwamba ninakutuma wewe uende katika nchi ya Misri, lakini kule mimi nitaunyoosha mkono wangu nitende nini? Maajabu. Lakini fuatilia kila maajabu, utakuta kwenye kila maajabu Musa ameshiriki. Kwa maana kwenye kupasua bahari kuna fimbo ya Musa imeshiriki. Kwenye sijui kuleta chawa, sijui kuleta giza, kuna namna Musa ameshiriki, aidha kwa maneno yake au kwa vitendo, au kuna namna nyingine ambayo Mungu alikuwa amempa maelekezo. Na hayo ni maajabu. Hata kuona ile chakula kinashuka kila siku wanakula. Unajua watu waliokuwa wanatoka kule kwenye nchi ya Misri walikuwa ni watu karibu milioni 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wengi sana. Na hao watu wanatembea jangwani. Jambo la kwanza unahitaji kuhakikisha wamekula asubuhi, wamekula mchana, wamekula na nini na jioni.
Na unavyojua jangwani ni eneo ambalo hakuna hata miti, useme utafika mahali ukae upumzike. Sasa Mungu alichokuwa anakifanya, jambo la kwanza, mchana alikuwa anawasindikiza kwa wingu. Lile wingu, moja ya kazi alikuwa anafanya ni kwa ajili ya kuwaweka wale watu, kuwaekea kivuli. Lakini jambo la pili wingu lilikuwa anafanya ni kuwapa wale watu direction. Maana yake wingu likielekea kushoto, watu wanaanza kuelekea wapi? Kushoto. Wingu likifika mahali likatwama, likakaa hapo hapo, wale watu wataweka kituo hapo hapo. Na usiku Mungu alikuwa anaongoza wale watu kwa nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto, moja ya kazi ilikuwa ni kufanya ni kutengeneza mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ile nguzo ya moto, moja ya kazi nyingine ilikuwa nafanya, moto unatengeneza joto, kwa sababu kule jangwani upepo unakuwa ni mkali. Kwa hiyo ilikuwa na kazi pia ya kuwatengenezea wale watu joto. Haya ni maajabu. Ni maajabu. Watu milioni 3 wanahama nchi. Imagine hao watu walikuwa wanafika kwenye nchi nyingine. Ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Hesabu, nikaona siku moja wamefika kuna nchi walikuwa wanafika wanawatuma watu labda waende wakaombe, waongee na mfalme, wapewe kibali cha kupita. Kwa mfano kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20 utaona pale Musa anawatuma watu waende kwa ndugu yao, kwa sababu walikuwa ni wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Anawatuma waende kwa kaka yake Esau, maana yake kwa watu wa taifa la Esau, wakamuombe kwamba wapewe kibali cha kupita. Hivi wewe unaweza kuruhusu watu milioni 3? Leo Rais Mama Samia Suluhu aruhusu watu milioni 3 wapite kwenye nchi. Maelekezo ya Musa alikuwa anasema, maelezo ya Musa alikuwa anasema kwamba tutapita, hatutagusa chochote, hatutagusa chakula wala kitu chochote. Ni ngumu kuruhusu watu milioni 3 kupita ndani ya nchi. Maana wengine wanaweza kupita wakaiba, wengine wanaweza kupita wakaacha na watoto, wengine wanaweza kupita wakafanya vitu vya ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa msaada wa Mungu, hao watu milioni 3 wote walitoka, walikula kila siku. Bila nasema hata viatu walivyokuwa wamevaa, viatu vilikuwa vinazidi kuongezeka kadri mguu unavyozidi kuongezeka. Hakuna ambaye aliwahi kutembea mguu peku. Hakuna ambaye aliwahi kukosa nguo. Haleluya. Inawezekana Mungu akatembea na wewe hivyo mwaka 2024. Ukweli kabisa, inawezekana Mungu akafanya maajabu kama hayo nyumbani kwako. Inawezekana Mungu akaleta chakula kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mimi kuna mambo mengine nikikushuhudia unaweza ukaona ni uongo, lakini ni ukweli kabisa. Kuna maajabu mengine mwaka huu usitafute kuyaelewa mambo Mungu atakayokuwa anafanya. Yaani wewe ukishajua tu hili linahusiana na Mungu, mshukuru Mungu, endelea na safari. Kwa sababu kuna mengine hata kuwaelezea watu itakuwa ni ngumu. Kuna mengine hata wewe kuyaelewa itakuwa ni ngumu. Biblia inasema moja ya sifa ya Mungu ni kwamba akili zake hazifanyeje? Hazichunguziki. Sio tu akili, hata mawazo ambayo Mungu anawaza. Achana tu na mambo Mungu atakayokufanyia. Mawazo ambayo anawaza yapo juu ya mawazo yako. Maana yake hata ukijitahidi kuelewa mawazo ya Mungu kwa akili zako huwezi. Njia za Mungu za kufanya vitu zipo juu ya njia zako. Na katika mwaka huu utaona jinsi Mungu atakavyofanya vitu kwenye maisha yako. Mungu atakushangaza katika jina la Yesu. Watu wengine ambao walitembea katika maajabu, tuna mtu kama Daudi. Daudi alitembea katika maajabu. Na ndio maana anasema kwenye Zaburi ya 60 mstari wa 12 anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Maana yake ni kwamba yoyote ambaye anasaidiwa na Mungu, Mungu ambaye ni mtenda makuu, Mungu ambaye ni mtenda maajabu. Maeneo mengi kwenye Biblia Mungu amejisifia kama huyo mtenda maajabu. Sasa Mungu akikusaidia hauruhusiwi kutembea kama hauruhusiwi kutembea kwenye ukanda usio na maajabu. Mungu akikusaidia hauruhusiwi kutembea kwenye ukanda usio na maajabu. Ushahidi ya kwamba Mungu anakusaidia ni ukuu wa mambo yatakayokuwa yanatokea kwenye maisha yako. Ndicho Daudi anachosema kwenye mstari. Maana yake mwaka huu moja kati ya vitu ambavyo unavihitaji sana ili uweze kutembea kwenye ukanda wa maajabu yasiyo na idadi ni msaada wa Mungu. Zaidi ya msaada wa mjomba, zaidi ya msaada wa baba, zaidi ya msaada wa mama, zaidi ya msaada wa bosi, zaidi ya msaada wa mtu yoyote. Mungu akiamua kuwatumia hao watu, acha Mungu awatumie. Ila wewe usiweke tumaini lako kwa mtu yoyote. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, lakini amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Mwaka huu hakikisha mawazo yako yote unayaweka kwa Bwana, mtazamo wako wote unauweka kwa Bwana, shauku yako yote unaiweka kwa Bwana. Yaani kila kitu wewe elekeza kwa Bwana, huwezi ukapotea. Na kadri unavyozidi kumtazama, the more you behold him, unaanza kuwa kama yeye. Biblia inasema tunamtazama kama kioo, tunabadilishwa utukufu hata utukufu. Hallelujah. Kwa hiyo inawezekana kutembea katika ukanda wa maajabu. Mariamu alitembea kwenye ukanda wa maajabu. Ibrahim alitembea kwenye ukanda wa maajabu. Isaka alitembea kwenye ukanda wa maajabu. Alipanda mbegu akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Ni maajabu. Ni maajabu. Ni maajabu.
Sasa inawezekana na wewe kutembea katika maajabu. Lakini jambo la pili ambalo linatuaminisha kwamba tunaweza kutembea katika maajabu ni kwa sababu tupo na Mungu ambaye aliwahi kuyatenda hayo maajabu. Yaani Mungu ambaye aliwahi kuyatenda hayo maajabu kwenye vipindi vilivyopita ndo Mungu wetu sasa. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana yake aliyewasaidia watu jana, aliyepasua bahari jana, akufa, hajazeeka, hajapoteza ule uwezo, hajachuja. Biblia imesema ni yule yule jana. Maana yake ule uwezo aliokuwa anautumia jana kutenda maajabu anao leo. Ile namna aliyotumia kutajirisha watu miaka 2000, miaka 3000 iliyopita, aliyotumia kumtajirisha nayo Suleiman, anayo hata leo. Yoyote ambaye atashikamana na uaminifu wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kumtendea maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunayo mambo mengi ambayo Yesu tayari ameshatupa kwa ajili ya kutembea kwenye ukanda wa maajabu, ikiwemo jina lake, jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba Daudi anasema jina la Bwana ni ngome imara, kila mtu akikimbilia hapo anakuwa nini? Salama. Lakini jina la Yesu tumeachiliwa kwa ajili pia ya kutenda miujiza. Yesu anasema kwa jina langu mtatoa nini? Pepo. Mahali pengine anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu Baba atawapa. Maana yake tumepewa jina la Yesu kama moja ya njia ya kutembea katika maajabu. Tumepewa damu ya Yesu kama moja ya njia ya kutembea katika maajabu. Tumepewa neema ya Mungu kama moja ya njia ya kutembea katika maajabu. Yapo mambo mengi ambayo Mungu ameshaweka kwenye maisha yako tayari, ambayo kwa namna yote ukiyatumia, ukiyajua na ukayatumia, lazima unatembea kwenye maajabu. Sasa nikasema siku ile nikasema jambo la kwanza ambalo litakusaidia utembee katika maajabu nikasema ni kuwa na mahusiano ya kina na Mungu sirini na waziwazi. Kuwa na mahusiano ya kina na Mungu sirini na waziwazi. Niende kwa haraka sasa. Nikasema baadhi ya vitu pale. Mahusiano na Mungu, kwa mfano, jambo la kwanza nikasema huwezi kwenda mbali zaidi ya ufahamu wako kuhusu Mungu. Huwezi kwenda mbali zaidi ya ufahamu wako kuhusu Mungu. Huwezi kwenda mbali. Mtu yoyote unayeona ameenda mbali kwenye Biblia ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu kibinafsi. Sema kumjua Mungu kibinafsi. Kwa sauti kama mtu ambaye umekuja kukutana na Mungu, sema kumjua Mungu kibinafsi. Naposema kumjua Mungu kibinafsi, ukisoma Zaburi, ukiangalia Daudi alivyoiandika Zaburi, inaonyesha jinsi anavyomjua Mungu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, sio wetu. Daudi haongelei wetu. Hapa anaonyesha jinsi anavyomjua Mungu kibinafsi. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji si ya nini, ananiongoza. Kando ya njia ya nini, ananifanyeje? Anasema anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, lakini Bwana huyo huyo ameandaa meza mbele yangu, kikombe changu amekijaza mafuta kinafurika. Daudi anamwongelea Mungu kwa namna yake. Anasema kwa mfano sehemu nyingine ambayo Daudi anamwongelea Mungu kwenye kitabu cha Zaburi. Ndio kama hiyo anasema kwenye Zaburi 18 mstari wa 29, anasema kwa msaada wa Bwana nafuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Ni mtu anayemjua Mungu kibinafsi. Hakufundishwa. Daudi hakusoma Zaburi ndo akaja kuiandika. Zaburi ni ufunuo wa Daudi kuhusu Mungu. Zaburi ni kile ambacho Daudi alikuwa anajua kuhusu Mungu. Mwaka huu kati ya vitu unahitaji ni kumjua Mungu kibinafsi. Uwe na Zaburi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kumjua Mungu kibinafsi, ili upate ufunuo kuhusu Mungu kibinafsi, lazima uwe na muda na Mungu. Kwa sababu Mungu hajifunui kwa watu wasiokubali kukaa naye. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6. Au soma mstari wa 4, tuanze mstari wa 4. Mstari wa 4 kwa haraka haraka, msomaji wa haraka haraka sasa tufungue Biblia. Mathayo sura ya 6 mstari wa 4. Mathayo sura ya 6 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema,
Sadaka yako na iwe kwa siri,
aya, sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
na Baba yako aonaye
Atafanyeje? Anayejaza watu ni Baba anayeona wapi? Hajasema Baba anayeona hadharani. Maana yake mahusiano yako ya sirini ndo yanaamua wewe ujaziwe, sio mahusiano yako ya hadharani. Kwa sababu kuna vitu unaweza kuwa unafanya hadharani, you are pretending, unaigiza, au unafanya kwa sababu ni mazingira ndo yanakufanya ufanye. Unajua, kwa mfano tukiingia kwenye nyumba ya kuabudu hapa, hata wewe utajikuta unaingia kwenye mood ya kuabudu. Unajikuta naona umeinua mikono, unajikuta naona unasikia kama kulia, unasikia kama kuomba kwa sauti, unasikia kama kunena kwa lugha, hivyo kwa sababu tu ya mazingira hapa. Ila kama hayo sio maisha yako, anayejaza watu ni Baba anayeona sirini. Maana nyingine tuseme Mungu haoni hadharani. Akiwa anataka kujaza watu, Mungu haoni hadharani. Akiwa anataka kujaza watu, Mungu anaangalia sirini, jinsi unavyohusiana naye sirini, Jinsi unavyoomba ukiwa sirini. Ndio maana kati ya vitu ambavyo unajitahidi kuvifanya ni hakikisha unakuwa na muda na Mungu wa sirini. Kuna mambo Mungu hatakueleza ukiwa na watu. Kuna mambo Mungu anataka kuambia ukiwa peke yako umekaa naye sirini. Mungu alikuwa anajua mke wa Manoa ameolewa. Ameolewa na mume anaitwa Manoa. Lakini Mungu wakati anamletea maono ya kumzaa Samsoni, Mungu hakumtokea akiwa na mume wake. Maelekezo Mungu alikuwa anampa kumpa akiwa na mume wake. Maana nyingine ni kwamba ni ukweli kabisa Mungu anaweza kawa anaithamini hata hiyo ndoa ulionayo. Lakini kuna muda Mungu anakutaka kivyako, anakutaka kivyako. Akae na wewe, aongee na wewe, akuchonge, akutengeneze. Nilikuwa nasoma Biblia wiki hii, nikasoma Daudi anasema Bwana unifanye kuwa bawabu ndani ya nyumba yako. Nikajiuliza huyu jamaa alikuwa ni mfalme, alikuwa ana uwezo wa kula chochote anachotaka kula, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa nini achague kuwa bawabu kwenye nyumba ya Mungu? Kwa nini bawabu? Yaani alikosa vitu vingine vyote, labda Mungu nifanye kuwa hata taa kwenye nyumba yako, Mungu nifanye kuwa madhabahu kwenye nyumba yako. Alikosa vyote akachagua kuwa bawabu. Daudi alikuwa na ufunuo, anasema Mungu neno moja tu nimelitaka. Maana nyingine ni kwamba hata mengine usiponipa ili tu linanitosha. Mungu hata ukichukua ufalme, Mungu hata ukichukua uwezo wangu wa kushinda vita, Mungu hata ukichukua watu wangu wa karibu, ukichukua watoto wangu, lakini nataka neno moja tu, nikae hekaluni mwako nikiutafakari uzuri wako. Kuna kitu kuhusu uzuri wa Mungu ambacho wewe ukijui, ambacho Daudi alikuwa anakijua. Kuna kitu kuhusu uwepo wa Mungu ambacho wewe ukijui, Daudi alikuwa anakijua. Mwaka huu kama ukiwekeza kwenye huo uwepo wa Mungu, ukakaa na Mungu, utaanza kumfanania Mungu. Ukitoka hapo utaanza kuwa na ujasiri kama wa Mungu. Biblia inasema watu walipoona ujasiri kwenye Matendo 4:13, walipoona ujasiri aliokuwa nao Petro, wakasema huyu jamaa alikuwa pamoja na Yesu. Kuna vitu ambavyo ukianza kukaa na Mungu, Mungu anaanza kukuambukiza. Inawezekana wewe usivione, kuna kiu, kuna shauku, kuna uwezo ambao ukianza kukaa na Mungu utashangaa Mungu anakuambukiza. Namna ya kuwaza ya kwako inabadilika, inakuwa kama ya Mungu. Namna ya kufikiria kwako inabadilika, inakuwa kama ya Mungu. Unafika mahali chochote ambacho hakiwezi kumpata Mungu kwa ghafla, hakiwezi kukupata wewe kwa ghafla. Chochote ambacho hakiwezi kumuua Mungu, hakiwezi kukuua na wewe. Unafika mahali unakuwa kama Daudi. Daudi anaposema sitakufa, alikuwa anajua ambaye amezoea kukaa naye. Alikuwa anajua kuna kitu Mungu ameshamwambukiza kwenye maisha yake. Kukaa na Mungu kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Aya, jambo lingine nikasema pia utamdhihirisha Mungu kwa kiwango chako cha kumjua. Hilo jambo linaendana na lile la juu. Utamdhihirisha Mungu kwa kiwango ambacho unamjua. Huwezi ukamdhihirisha Mungu kwa kiwango ambacho humjui. Chochote ambacho haujui kuhusu Mungu hauwezi ukakidhihirisha mbele za watu. Jambo lingine nikasema hatua utakazopiga kwenye maisha, nikasema hatua unazopiga katika mahusiano yako na Mungu ndio hatua unazoruhusiwa kupiga kwenye maisha. Yaani hatua unazopiga katika mahusiano yako na Mungu, hatua unazopiga katika ukuaji wako mambo ya Mungu ndio hatua unazoruhusiwa kupiga katika nini? Katika maisha. Nikasema pia hakuna mtu anayeweza kutembea katika ukanda wa maajabu kama hatakuwa na mahusiano na Mungu mtenda maajabu. God is the source of every wonder. He is the source of every miracle. Nilikuwa nasoma Biblia, Biblia inakuita majina mazuri sana. Kitabu cha Isaya sura 8 mstari wa 18, Biblia inasema tena ndo andiko letu ABC inasema sisi tu ishara na nini? Sasa mwaka huu inatakiwa tusiseme, matendo yetu yatutambulishe. Miujiza itutambulishe, kazi zetu zitutambulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi na watoto watu niliopewa na Bwana tu nini? Ishara na ajabu zitokazo kwa nani? Zitokazo kwa Bwana. Maana yake Mungu ni mtenda maajabu. Sasa huwezi ukatembea katika ukanda wa maajabu kama hutakuwa na mahusiano na huyo ambaye ni chanzo maajabu. Haya. Jambo lingine nikasema zingatia mahusiano yako ya sirini na Mungu, kwa sababu Mungu hatakuinua zaidi ya unavyohusiana naye sirini. Mungu hatakuinua zaidi ya unavyohusiana naye sirini. Nikasoma Zaburi ya 19 mstari wa 12, Daudi anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Alafu akasema Bwana unitakase na mambo ya siri. Haya, kingine hasa kwenye hapo mahusiano na Mungu nikaongelea jambo kubwa, mahusiano pia na neno la Mungu. Muda wako unatumia muda gani kukaa na neno la Mungu? Unatumia muda gani kukaa na neno la Mungu? Unaweza kuwa una shauku ya kupata mafunuo kwenye neno. Ngoja nikwambie moja kati ya kitu kitafanya uanze kupata ile roho ya mafunuo ianze kupata Ianze kukujia wakati unasoma neno ni kukaa na muda, yani kukaa kwa muda mrefu na neno. Biblia inasema hivi, na wapenda wale walipendao. Jambo la kwanza, ili roho ya mafunuo ianze kufanya kazi kwako, ipende. Lakini pia lipende neno. Ukilipenda neno, hatua ya pili utakayochukua utajikuta ni hatua ya kulipa gharama, kwa sababu kila upendo lazima uhusishe kulipa gharama. Mungu anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Maana yake baada ya kupenda Mungu akatoa. Ni gharama Mungu ametoa kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo ukijikuta unaanza kupenda neno, kuna gharama ya pili ambayo utaanza kulipa. Na hii gharama ndio inamaliziwa kwenye Mithali 8:17 ya kutafuta kwa bidii. Kwa sababu Mungu anasema kila anayetafuta kwa bidii atafanyeje? Ataniona. Ukianza kutafuta kwa bidii, kusoma neno kwa bidii, kutafuta siri kwenye neno la Mungu kwa bidii, kwa sababu umelipenda, Mungu anasema utaziona siri. Utaziona siri. Utaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Kuna mambo mengine Mungu anaweza akanionyesha alafu hata asiniruhusu kuyahubiri. Kuna mambo mengine Mungu anaweza akakufundisha leo ukaja ukayaongelea hata miaka 4 ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Twende kwenye jambo la pili leo. Jambo la pili litakalofanya utembee katika ukanda wa maajabu yasiyo na idadi. Jambo la pili ni maisha yako ya maombi. Maisha yako ya maombi. Maisha ya maombi. Maisha, sema maisha ya maombi. Sema tena maisha ya maombi. Maombi sio kila kitu, lakini kila kitu kinahitaji maombi. Andika hivyo. Unaweza usipate kila kitu kwa njia ya maombi, lakini kila kitu kinahitaji maombi. Maombi sio kila kitu, lakini kila kitu kinahitaji maombi. Maombi pia sio kila kitu, lakini ni kitu cha muhimu. Maombi sio kila kitu, lakini ni kitu cha muhimu. Mungu hatakuinua zaidi ya maisha yako ya maombi. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitaomba nisome hapo kidogo mstari wa kwanza, alafu niende mstari wa 14. Mungu hatakuinua zaidi ya maisha yako ya maombi. Mungu atakuinua zaidi ya maisha yako ya maombi. Naomba usome Luka sura ya 4 mstari wa kwanza haraka haraka.
Na Yesu hali amejaa RohoMtakatifu
Anasema, na Yesu hali amejaa RohoMtakatifu
alirudi kutoka Yordani,
alirudi kutoka Yordani, amerudi kutoka kazini,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
akaongozwa na Roho muda wa siku ngapi? Sema siku 40. Sema siku 40. Sema siku 40. Ameongozwa na nini? Na Roho. Unajua kuna viwango katika mahusiano na RohoMtakatifu. Kuna viwango, na kila kiwango kinaweza kikakuamulia aina nyingine ya maisha. Kwa mfano, kiwango cha kwanza kabisa ni kumpokea RohoMtakatifu. Cha kwanza kabisa hicho ni cha kila mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 19, mstari wa 39. Wa 39. Mstari wa 38, wale watu wanauliza tufanyeje sasa, kwa sababu baada ya mioyo yao kuchoma. Petro akawaambia, mumkubali Yesu alafu mtaokoka na nyie mtapokea kipawa cha nini? Cha RohoMtakatifu. Maana yake kiwango cha kwanza kabisa cha chini cha mahusiano ya mtu na RohoMtakatifu ni kupitia kupokea, yani kupokea RohoMtakatifu, kupokea RohoMtakatifu, kupokea. Kiwango cha pili ni kujazwa RohoMtakatifu. Mtu aliyejazwa RohoMtakatifu unamjuaje? Andika haraka haraka. Mtu aliyejazwa RohoMtakatifu unamjuaje? Mtu aliyejazwa RohoMtakatifu unamjuaje? Jambo la kwanza, unaweza kumjua kupitia kunena kwa lugha. Utaona ananena kwa lugha. Ishara ya kunena kwa lugha ni ishara ya kujazwa RohoMtakatifu. Na ila sio lazima, sio kwamba kila ambaye aneni kwa lugha hajajazwa. Hiyo pia niweke hilo angalizo. Sio kwamba kila ambaye aneni kwa lugha hajafanyeje, hajajazwa. Kwa sababu pia kunena kwa lugha wakati mwingine kunaendana pia na ufahamu ambao mtu anao kuhusiana na faida za kunena kwa lugha, lakini shauku na kiu ya mtu ya kutamani kunena kwa lugha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo moja wapo ya jambo ambalo litatuonyesha mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Lakini jambo la pili litakalotuonyesha kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni tunda la Roho. Tunda la Roho. Hili ndo la muhimu zaidi kuliko hata kunena kwa lugha. Kwa sababu mtu anaweza kawa ananena kwa lugha lakini bado tabia zake ni za ovyo. Kwa hiyo hili ndo la muhimu sana. Na kama unatakiwa unatafuta kama tunatafuta ishara au kitu cha haraka cha kupambania ni tunda. Biblia inasema kwa matunda yao mtawafanyeje? Mtawatambua. Kwa hiyo matunda yale ya Roho 9: upendo, uvumilivu, furaha, amani, fadhili, utu wema, kiasi, uaminifu na nini tena? Upole. Yale matunda yote 9 kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Yale matunda 9 ya Roho ni mojawapo yakiwepo yakaanza kutokea ndani ya mtu. Na tunda sio kitu kinachotokea ghafla. Tunda ni kitu ambacho kina mchakato wa ukuaji mpaka kinafika mahali kinakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda ni kitu ambacho kinahitaji mchakato. Maana yake kadri utakavyokuwa unazidi kuhusiana na Roho Mtakatifu, tunda la upendo linakuwa, tunda la uaminifu linakuwa, tunda la utu wema linakuwa, tunda la nini linakuwa, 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 linakuwa mpaka unafika mahali unamfanania Kristo. Haya matunda ndio yatakao kufanya ufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia Biblia inasema Mungu ametoa wengine ili kuwafanya watu kuwakamilisha watakatifu wafike mahali kwenye cheo cha kimo cha Kristo, maana yake wafike mahali tunda la Roho pia limekomaa ndani yao. Hakuna usuda ndani yao, hakuna wivu ndani yao, hakuna tabia za mwili wala mambo ya mwili ndani yao, hakuna. Wanaongozwa na tunda la Roho. Lakini jambo lingine sasa kwenye mahusiano ya Roho Mtakatifu kuna kitu kinaitwa kuongozwa na Roho. Sema kuongozwa na Roho. Kwa sauti tena, kuongozwa na Roho. Ukisoma sasa kwa habari ya maisha ya Yesu, Biblia inasema Yesu kwenye hiyo Luka sura ya 3 au Mathayo sura ya 3, utaona pale Yesu anabatizwa. Baada ya Yesu kubatizwa, Roho wa Bwana anafanyeje? Anamshukia. Hatua ya kwanza hiyo tulisema ni kujazwa, lakini hatua ya ni kupokea. Akampokea Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana alipomshukia, haya kuna kujazwa Roho Mtakatifu, alafu kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu baada ya kujazwa, kupokea Roho Mtakatifu, sura ya 4 mstari wa kwanza anaanza kuongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inatusisitiza ya kwamba tuenende kwa Roho. Kwa sababu usipoenenda kwa Roho utaongozwa na mwili. Wewe utakuwa unaongozwa na machale. Unasema kama vile machale amecheza, kama vile jicho la huku limenicheza cheza, basi jicho la huku likinichezaga huaga napoteza hela. Yaani wewe unaongozwa na vitu vinavyoongoza wapagani. Unaongozwa na vitu vinavyoongoza watu wasiomjua Mungu. That is very bad. Very worse. Hiyo ni hatari. Wewe unatakiwa uongozwe na Roho. Namna yako ya kuhisi mambo haitakiwi kama ya wapagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe inatakiwa na kitu cha tofauti. Biblia inasema ya kwamba kuna mambo ambayo wapagani hawajui, wewe unayajua kwa sababu unafunuliwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ambaye anayachunguza hata mafumbo ya Mungu. Huyo Roho ndo anakaa ndani yako. Maana yake ukiamua kujua chochote anachojua Mungu unaweza, kwa sababu resource ya kwanza unayo au mtaji wa kwanza unao ni Roho Mtakatifu ambaye anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Biblia inasema mambo ya rohoni yanajulikana kwa jinsi ya rohoni. Kingine kitakachokupa uweze kujua mambo ya rohoni na mambo ya Mungu ni kwa sababu wewe tayari ni kiumbe kilichozaliwa mara ya pili, ni mtu wa rohoni. Rohoni umeshafanywa kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hiyo level ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wanaoongozwa, mtu yoyote ambaye anataka kutembea kwenye ukanda wa maajabu lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi hapa mnaongozwa na Roho Mtakatifu lakini huwa hamjui. Kwa sababu mwingine unasingizia mimi sijui anavyoongea. Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, namna yake ya kuongea na mtu ni ya kiupole. Ni ya kiupole. Ndio maana Biblia inasema msimzimishe. Mahali pengine anasema msimuhuzunishe. Ukisikia kumzimisha, maana yake wewe una uwezo wa kuwa na nguvu kuliko sauti ya Roho Mtakatifu. Wewe una uwezo wa kuwa na maamuzi kuliko Roho Mtakatifu. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni nini? Kwa mfano, unajisikia labda ulikuwa unaomba umejiwekea nusu saa, baada ya yale maombi unajisikia kuendelea kuomba, alafu ukakatiza ukasema nitaomba jioni. Umemzima Roho Mtakatifu.
Kwa sababu Biblia inasema hata kutaka kwetu. Niwasomea andiko moja siku moja kwenye Wafilipi sura ya pili kwenye Biblia kutumia New Living Translation. Inasema Mungu ndio anayetaka ndani yetu. Yaani ile kusikia kwamba unataka uendelee kuomba sio wewe, ni Mungu ndio anayetaka ndani yako. Na bahati mbaya kuna kitu kinaitwa Kairos moment. Kuna kitu kinaitwa muda au majira ya Mungu. Majira ya Mungu inaweza ikawa hilo nusu saa ambayo ungeomba kwenye ulimwengu wa roho, hiyo nusu saa ilitakiwa ikupe kitu. Ilitakiwa ikupe aina fulani ya neema, ilitakiwa ikupe aina fulani ya nguvu ambayo hata baadaye ukiomba masaa 4 usingeipata. Watu wengi wamepishana na Mungu kwa sababu ya hiyo Kairos moment. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahisi mpaka nimetoka kwenye somo, ila acha niendelee, kuna mtu Mungu anakusaidia. Sema majira ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 anasema hivi, Mungu amekifanya kila kitu, amefanya kila jambo kuwa zuri. Kwa nini? Kwa wakati wake. Maana yake uzuri wa kila jambo huwa unakuwa kwa wakati wake. Maana ni kwamba jambo likiwa zuri kabla ya wakati wake, hilo jambo sio zuri tena. Ukiona mtoto wa form 4 amepata mimba, mimba ni kitu kizuri, lakini sio wakati wake, hilo jambo linapoteza uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo kama huo muda Roho Mtakatifu anajua jinsi Mungu anavyofanya kazi. Roho Mtakatifu anaelewa ratiba ya Mungu. Yesu kama angepuuzia zile siku 40 aseme ngoja niende kwanza nyumbani nitaanza kesho, kuna kitu angepishana nacho kuhusu Mungu. Inawezekana yale maombi yalikuwa anamuandaa, kumbe siku 40 baada ya kubatizwa kwake inawezekana ndo shetani alikuwa anakuja. Kwa hiyo angesema ngoja nisogeze sogeze, nifunge nianzie siku ya 20. Inawezekana shetani angemjaribu na angeshindwa. Inawezekana. Alafu bahati mbaya Mungu uliye naye anaona zaidi ya wewe unavyoona. Anajua hata yaliyoko kesho, anajua yaliyoko kesho kutwa. Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake kesheni muombe, alikuwa anawaamsha waombe lisaa hili, lisaa hili, lisaa hili, lisaa moja. Lakini lisaa moja kwenye muda wa Mungu sio kitu kidogo. Kwenye muda wa Mungu sio kitu kidogo. Biblia inasema siku moja mbele za Bwana ni sawa na miaka 1000. Kuna siku moja ambayo ukiitumia kwenye muda wa Mungu unakuwa umeokoa miaka yako 1000 hapa duniani, ambayo ungeteseka na njaa, ungeteseka na dhambi, ungeteseka na magonjwa, ungeteseka na umaskini, unakuwa umeiokoa hiyo yote. Mungu ana majira yake. Usipoyajua majira ya Mungu, wewe utakuwa unapuuzia sauti ya Roho Mtakatifu. Haya, kwa mfano kuna siku unaweza kuamka asubuhi, unashangaa mpaka saa 4 imefika hujisikii kula. Hapo kuna kitu Mungu anaongea. That is not normal. Hiyo sio kawaida. Hiyo sio kawaida. Alafu haya mambo sio kwamba hausikii. Yaani wewe unasemaga mimi sijui Roho Mtakatifu anavyoongea, lakini Roho Mtakatifu wakati mwingine anaongea hata kupitia mwili wako. Kwa sababu unaweza ukaniuliza, mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ana mwili? Ndio, ana mwili. Mwili wa Roho Mtakatifu ukoje? Ndio huu wa kwangu. Huu mwili unaitwa hekalu la Roho Mtakatifu, nyumba ya Roho Mtakatifu, ndio mwili wake huu. Maana yake ishara yote au hisia yote inakuwa inakuja kwenye mwili ambayo inaendana kwenye mambo ya Mungu, huyo ni Roho Mtakatifu anaongea ndani ya huo mwili. Unajisikia kuomba? Acha utani, omba. Omba, usipishane na majira ya Mungu. Unajisikia wakati mwingine unaweza kuwa unajisikia kusifu, umeamka unasikia kusifu, kumsifu tu Mungu. Au kuna kawimbo unakasikia kanaimba ndani. Ako amka nako, imba, imba nako hata lisali moja mpaka usikie ile kiu imeisha. Kuna kitu Mungu anafanya. Majira ya Mungu, sema majira ya Mungu. Majira ya Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli wakati wanataka kuangusha ukuta wa Yeriko, siku ya kwanza mnazunguka mara moja, sio mara saba. Ni kweli mna shauku ya kupenya, lakini siku ya kwanza kwa majira yangu inasema mzunguke mara moja. Siku ya pili mara moja, siku ya tatu mara moja, siku ya saba mnazunguka mara saba. Siku ya saba mkisingizia mmechoka, mkazunguka mara tatu. Kuna kitu mmepishana nacho kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, ee Bwana Yesu, nipe akili ya kujua majira na nyakati na kujua cha kufanya kwenye kila majira na kila wakati katika jina la Yesu. Moja ya sifa ambayo wana wa Isakari walikuwa nayo, ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati baba yao anawabariki, baba yao aliwatajia baraka za ajabu ajabu sana, za ovyo. Ngoja nikuonyeshe. Lakini kilichowasaidia, fungua Mwanzo 49.
Mwanzo 49 unitafutie hapo kwa wana wa Isakari. Sasa mstari wa 10, 10 na 12, 13, 14 hapo kuna baraka zinaachiliwa kwa ajili ya wana wa Isakari. Hawa jamaa wanaambiwa, nadhani ni hao walikuwa wanaambiwa watakuwa kama punda. Watabeba mzigo kwa mabega yao. Baraka za ajabu sana. 14. Soma kwa sauti. Isakari anaitwa punda.
Ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mzigo.
Maana yake huyu jamaa atakuwa ni wale wabeba mzigo wale wa mjini wale. Unashuka kwenye gari anakupokea kibega wale sijui mnawahitaji. Ndio baraka baba yake anamwachilia mtoto. Hebu imagine, angalia baraka ambayo baba anamwachilia mtoto wake. Anamwambia wewe utakuwa mbeba mizigo. Utakuwa na baba hii siku aliandaa special kwa ajili ya kubariki watoto wake. Aliwaambia kwenye 49 mstari wa kwanza, njooni niwaambie mambo yatakayowapata katika siku za mwisho. Sema watoto wangu hawatakuwa wabeba mizigo kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatakuwa punda wa wengine kwa jina la Yesu. Anawaambia, anasema Isaka wewe ni punda. Isakari wewe ni punda. Unamuita mtoto punda. Kama ambavyo mama fulani wao anamuita punda wewe. Maana yake unamuita Isakari wewe. Kilichomwokoa Isakari bega lake lisibebe mzigo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema huyu jamaa walikuwa na akili za kujua majira na nyakati na mambo ya wapasayo ndugu zao kutenda. Hicho tu kiliwafanya wasifanye kazi nyingine yote. Biblia inasema wakawa wakuu juu ya ndugu zao. Yaani wakawa wakuu zaidi hata wale waliotamkiwa baraka nyingi na baba yao. Jamaa wakawa wakuu kwa sababu wamejua majira ya Mungu. Wanajua ni muda gani ambao Mungu anatembea, ni muda gani ambao Mungu hatembei, ni muda gani ambao Mungu anaongea, ni muda gani ambao Mungu haongei. Ni nini Mungu anataka kifanyike mwezi wa kwanza? Ni nini Mungu anataka kifanyike mwezi wa tatu? Ni nini Mungu anataka kifanyike mwezi... Kazi yao ilikuwa ni hiyo tu. Wakishasema kile ambacho Mungu anataka kifanyike, wakishatangaza msimu huu ni msimu wa mambo makuu yasiyotambulikana na nini tena yasiyotafutikana na maajabu yasiyo na idadi. Wakishatamka tu hivyo wamemaliza kazi, wao wanaondoka. Hicho tu kilifanya wakawa juu. Mwaka huu ili utembee katika maajabu unahitaji akili ya kutambua majira. Yesu alipofika Yerusalemu anauona ule mji analia. Yesu alikuwa amerekodiwa kwenye matukio machache akiwa analia. Mojawapo ya tukio la kulia ni alipofika kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Biblia inasema alivyoona wale watu wanavyolia, alivyoona ule msiba jinsi ulivyokuwa mkubwa, akalia machozi. Mara ya pili Yesu analia, anauangalia mji, mji haujui majira ya kujiliwa. Na kuombea tena Mungu akuwezeshe kujua majira ya kujiliwa kwako katika jina la Yesu. Sasa tulikuwa tunaongea kwa habari ya maombi. Nikawa nimesoma hiyo Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, nikakwambia kuna kuongozwa na RohoMtakatifu. Sasa RohoMtakatifu alimuongoza Yesu kwenda kwenye mfungo wa siku 40. Na Yesu akutoka kwenye ule mfungo bila maelekezo ya RohoMtakatifu. Maana yake you submit your will to the Holy Spirit. Unaamua RohoMtakatifu akuendeshe. Unaamua kutokupiga hatua yoyote bila Mungu kusema. Unaamua kutokufanya. Unajua kuongozwa na RohoMtakatifu sio jambo dogo. Kwa sababu unaweza kuwa kuna wakati unajua kabisa cha kufanya, lakini bado unataka kuuliza cha kufanya. Yaani kuna wakati unajua kabisa cha kufanya. Na mtu yeyote anayeongozwa na RohoMtakatifu lazima awe mnyenyekevu tu. Lazima awe mnyenyekevu tu. Kwa sababu hata hiyo kujua kwamba unajua cha kufanya lakini bado unauliza, huo ni unyenyekevu pia. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa leo. Sijui kama unanielewa, lakini utanielewa kwa jina la Yesu. Haya. Sasa niongee kuhusu maombi. Mambo yatakayokusaidia uwe na maombi yenye matokeo. Mambo yatakayokusaidia uwe na maombi yenye matokeo. Haya mambo nitayaongelea kwa haraka haraka sababu nipo nje ya muda. Mambo yatakayokusaidia uwe na maombi yenye matokeo. Jambo la kwanza ni maisha ya utauwa. Kila mtu sema kwa sauti, maisha ya utauwa. Mwambie aliye kushoto kwako, maisha ya utauwa. Aliye kulia mwambie maisha ya utauwa. Maisha ya utauwa. Napoongelea maisha ya utauwa, utauwa ni ile godliness, Ni ile mtu kutembea, yani kuna tofauti ya utakatifu na utauwa. Utakatifu unaupata tu pale ambapo unasema Bwana Yesu nitakase kwa damu yako, mimi kuanzia leo nataka kuwa mtoto wako. Umemkiri na kumwamini Yesu, unapokea msamaha wa dhambi, unakuwa umetakaswa. Kuanzia pale unakuwa nini? Mtakatifu. Lakini utauwa yanakuwa ni maisha ya utakatifu. Utauwa ni maisha ya utakatifu, sio hali ya kuwa mtakatifu tu, ni maisha. Yaani mtu ambaye anaishi katika hayo maisha ya utakatifu kwa kipindi, huyo mtu anaitwa mtaua. Anakuwa kama alivyokuwa Enoko. Biblia inasema Enoko akaenda pamoja na Mungu. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 25 hadi 26. Anza mstari wa 24, 25, 26. Biblia inasema Enoko akaenda pamoja na Mungu kwa muda wa miaka 300. Dhamiria mwaka huu, siku zote za huu mwaka, kutembea katika utakatifu. Dhamiria kuacha uongo. Dhamiria, yani amua kabisa, amua. Amua kuacha. Amua kushinda. Dhamiria kuacha umbea. Dhamiria hivyo na inawezekana. Dhamiria kutokutoa rushwa mwaka huu. Mimi nilifanya maamuzi ya kutokutoa rushwa. Nikaandika kabisa, siku hiyo naandika kwa machozi. Sitakaa nitoe rushwa tena. Moyo wangu ulikuwa umeumia sana kwa sababu niliwahi kumwahidi Bwana, nikadhania ni kwa nguvu zangu, nikarudi tena kwenye kutoa rushwa. Na kuelezea maisha yangu ili Mungu akupe ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiria kutoka kabisa kwenye kila aina ya uovu. Achana, dhamiria kutoka kwenye kila tabia. Yaani unajua kuna mtu mwingine hapa unajua tu. Wakati mwingine ukishashika simu yako kuna website unajikuta unaanza kuzitembelea. Na sio unajikuta, wewe unaenda mwenyewe kwa sababu kidole chako ndio kinabonyeza, kina type, kina search, kinabonyeza na macho yako yamekaa pale, unaangalia, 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 unatoka hapo. Dhamiria, magrupu ya umbea, toka, acha kabisa. Kuna watu unajua ukiwasiliana nao kwenye mazungumzo yenu, kama mmeongea nusu saa, dakika 20 nzima zitakuwa ni umbea. Hao watu achana nao. Mwaka huu usiwape muda wako. Hao ndo wanakuibia muda wa kutembea katika maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana nao. Amua kuwa mwaminifu kazini. Mwaminifu kuanzia kwenye swala la kuwahi, kwenye swala la kufanya kazi ya watu kwa uaminifu, uaminifu kwenye fedha, uaminifu kwenye kila kitu. Amua. Na Mungu atakusaidia. Mungu anasaidia pia watu ambao wameamua kufanya, wameamua kunia kutokea ndani. Yaani amua iwe itakavyokuwa, iwe jua, iwe mvua. Mimi mwaka huu sizini. Alafu uone kama Mungu atakusaidia au atakuacha. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Mungu atanisaidia. Haya. Hiyo nilikuwa naongea kwa habari ya maisha ya utauwa. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Yesu siku hizo za uhai wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti. Alimtolea nini? Maombi. Akamtolea nini? Tusome sasa, tusome sasa, tusome sasa.
Hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
alimtolea nini?
Maombi.
Maombi. Jambo la kwanza alimtolea nini? Na hapa tunaongelea kuhusu nini? Mwaka huu amua kuyafanya maombi kuwa matoleo. Yaani unapoenda kuomba ni sawa na mtu anaenda kutoa sadaka. Ujue hivyo. Baba alitusomea andiko moja sana kwenye Zaburi, kama sio Zaburi ya 50, sijui ni Zaburi ya ngapi. Linasema Mungu anayadaka, anayakinga machozi ya watu. Yaani Mungu huwa anayakinga, anayahifadhi machozi ya watu. Maana yake, search for me. Nisaidie kusearch hilo andiko. Machozi. Andika hata machozi. Alafu upite kwenye Zaburi. Ni Zaburi kama ya 50. Mungu anayakinga machozi ya watu. Yesu alivyokuwa anatoa, Mungu alikuwa anahifadhi. Lile jasho linalotoka kwenye maombi sio bure. Mungu analihifadhi. Kuna siku Mungu ataangalia ulitakiwa utoke jasho lakini ulishatoka jasho. Mungu atazuia usitoke jasho tena. Kuna siku Mungu ataangalia machozi ambayo umelia. Siku hiyo utatakiwa kulia utoke machozi, lakini Mungu atazuia usilie tena. Umepata? Hamna mwenye Biblia si?
Zaburi ya 56 mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Some haraka haraka. 56 mstari wa 8. Anasema yes, umehesabu kutangatanga kwangu, ametia machozi yetu katika chupa yake. Yaani Mungu ana chupa. Alafu sasa sikiliza, kila mtu uliye hapa Mungu ana chupa yake special ya kutia, sio tu machozi na maombi yako. Maombi yako kule kwa Mungu yana akaunti, yana chupa special. Daudi aliomba mpaka akafika mahali akajua machozi huwa yanahifadhiwa kwenye chupa. Akafika mahali anambia Mungu usiache hata moja lidondoke. Mungu angalia linadondoka, angalia hilo, weka kwenye chupa. Mungu hilo lingine linadondoka, weka kwenye chupa. Daudi alikuwa anajua machozi yanakingwa. Alikuwa mwanaume na alikuwa analia. Machozi unayatoa. Biblia inasema Yesu akamtolea. Yesu asingetoa kitu ambacho Mungu akipokei. Hata kule kile kilio chako Mungu ingekuwa akipokea, Yesu asingetoa. Kwa sababu Yesu ni mfano, anatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa kuhusiana na Mungu, anatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa kuomba, anatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya wakati wa maombi. Anasema naye Yesu akijua kwa yule Mungu anaweza kumwokoa na mauti, akamtolea maombi, kulia sana na machozi. Alafu Biblia inasema akasikilizwa, sio kwa sababu tu ya kulia, sio kwa sababu ya kutoka machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maana yake moja ya kigezo kitakachofanya utembee katika maombi yenye matokeo sio kulia kwa machozi, kuomba kwa machozi, sio kuomba kwa machozi, sio kuja na garagara kutokea pale mlangoni mpaka hapa madhabahuni, sio kuomba kwa sauti kama ya kwangu. Ni maisha ya uchamungu. Baba aliwahi kufundisha kuhusu uchamungu. Aliwahi kufundisha kuhusu uchamungu. Akasema uchamungu, jambo la kwanza ni kuepukana. Msikia mtu anamcha Mungu ni mtu ambaye ameamua kuepukana na uovu. Kuepukana na uovu. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Lakini pia mahali pengine Biblia inasema Ayubu alikuwa anamcha Bwana na kuuchukia uovu. Maana nyingine ni kwamba sio tu kuepukana, lakini pia ni kuamua kuuchukia. Ukiona mtu anaufanya uuchukie. Chochote usichokichukia utakuta unakipenda. Yaani ni hivyo. Usichokichukia unakipenda. Unachokipenda hauwezi ukakichukia. Maana nyingine ni kwamba ili usifanye uovu, anza kuuchukia. Stage namba 2 ya kumcha Mungu ni kuchukia. Yesu alikuwa anachukia uovu. Alikuwa anachukia. Hebu sema tena kuchukia. Mwaka huu chukia. Ukisikia mtu anataka kushirikisha au anataka kushawishi kuhusu jambo lolote leo baya, chukia. Unaruhusiwa kuchukia uovu. Bwana asifiwe sana. Haya, hiyo ni eneo la uchamungu. Andiko lingine la kuongezea ni Yohana 9:31. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Kwenye kitabu cha Yohana Yesu anamponya mtu mmoja aliyekuwa ni kipofu, ambaye Biblia inasema huyu kipofu baada ya kuponywa watu wakamwambia, sasa we aliyekuponya ni nani? Akasema mimi aliyeniponya ni Yesu. Akaambiwa Yesu yule yule ameelezewa tabia zake, akasema mimi huyo Yesu kumjua simjui, lakini ninachojua mimi ni kwamba amefanyeje? Ameniponya. Haya mengine mtakayoongea kuhusu yeye sijui. Lakini moja ya kitu huyu kijana anakisema ni hiyo 9:31. Anasema nasi twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake, humsikia huyo.
Hebu andika mambo yatakayofanya upokee vitu kutoka kwa Mungu wakati wa maombi. Haraka haraka tuongezee hapo. Pale juu nikwambia mambo yatakayofanya uwe na maisha, mambo yatakayofanya uwe na maombi. Lakini hapa andika mambo yatakayofanya upokee vitu kutoka kwa Mungu. Upokee vitu kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza, mambo yatakayofanya usipokee. Ngoja nigeuze sasa, kwa sababu pale juu nimeweka kitu kingine kinachosema mambo yatakayofanya uwe na maisha ya maombi. Mambo yatakayofanya usipokee vitu kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza ni dhambi. Ukisha kuwa tu mwenye dhambi, ukianza kuomba, Mungu anaita maombi yako kelele. Yaani Mungu anapenda kelele, lakini sio kelele ya maombi ya wenye dhambi. Anasema mpigeni Bwana kelele za shangwe. Kuna kelele za wenye haki Mungu anazipenda. Ila wenye dhambi hata wasipopiga kelele, wakianza tu kuomba, tofauti na maombi ya kuomba toba na rehema, Mungu anayachukulia mengine yote ni kelele.
Ndio maana Biblia inasema mkono wangu sio mfupi wala ushindwe kuokoa, sikio langu sio zito wala ushindwe kusikia, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kufanyeje? Kusikia. Kwa sababu ili Mungu akujibu lazima akusikie kwanza. Ndio maana anasema kwamba tunaamini ya kwamba kama Mungu ametusikia basi tunazo zile haja tulizomuomba. Maana yake Mungu akisikia kinachofuata ni kujibu. Mkiwa katika kuomba anasema kabla hujaomba nitawajibu, na mkiwa katika kuomba mimi nitafanyeje? Nitasikia. Mungu akishasikia hilo jambo limeisha. Umeshapokea. Na kama unaamini huwa ukiomba Mungu anakusikiliza, wewe amini ni mtu ambaye utakuwa unatembea katika majibu ya maombi yako. Moja ya sifa na ujasiri Yesu alikuwa nao wakati anafika kaburini kwa Lazaro, alisema tu hivi, Mungu nakushukuru kwa kuwa huwa unanisikia nikiomba. Sio huwa unanijibu, huwa unanisikia. Kwa sababu najua Mungu akishasikia amejibu. Na hili jambo hata ukiwa unaenda kwenye chumba cha maombi, amini kama maisha yako yako vizuri, amini ya kwamba chochote unachokiomba Mungu amekusikia. Na kama Mungu amekusikia, amini unazo zile haja. Amini unazo zile haja ulizomuomba. Bwana asifiwe sana. Aya, jambo la pili litakalofanya usipokee kutoka kwa Mungu. Andika hapo. Jambo la pili litakalofanya usipokee kutoka kwa Mungu, la kwanza nimesema ni nini? Ni dhambi. Lakini jambo la pili ni mtu asiye na imani. Mtu asiye na imani hawezi akapokea chochote kutoka kwa Mungu. Hawezi akapokea chochote kutoka kwa Mungu. Hawezi akapokea chochote. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema mtu mwenye hofu ni kama mtu ambaye ni kama wimbi linalopeperushwa na upepo kwenda huku na huku na huku. Alafu Biblia inasema mtu kama huyo asizanie hata kufikiria kwamba anaweza akapokea chochote kutoka kwa Mungu, asifikirie hivyo. Kuomba anaweza akaomba, lakini asizania kwamba anaweza kupokea kitu chochote kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Biblia inasema sisi hatujapokea roho ya kusitasita, tumepokea roho ya ujasiri. Mahali pengine anasema sisi hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Mahali pengine anasema sisi hatujapokea roho ya woga, tumepokea roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Ujasiri. Kwa hiyo kama huna ujasiri usitegemee kupokea chochote kwa Mungu. Na ujasiri unatengenezwa na imani. Na imani inatengenezwa na kulisikia neno la Bwana na kuliamini. Sio tu kulisikia, na kuliamini. Kunakupa kutembea. Haya, mtu mwingine ambaye hawezi kupokea kitu cha Mungu ni mtu asiyeomba. Sema mtu asiyeomba. Mtu asiyeomba asizania kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 inasema hawana kwa sababu hawaombi. Hauna kitu kwa sababu hauombi. Chochote ambacho hauna kiongezee maombi, kitakuja. Kiongezee maombi, kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Ukiongeza bidii, Mungu amesema mtafutao kwa bidii watamuona. Mtu asiyeomba ni mtu asiye na kitu. Yaani mbele za Mungu, Mungu akiangalia hata kama ana gari, Mungu anaona hana kitu. Kwa sababu maombi, jambo la kwanza, yatakusaidia upate kitu kutoka kwa Mungu, lakini jambo la pili yatakusaidia kile ulichokipokea kilindwe, kwa sababu chochote kinachotoka kwa Mungu kinamhitaji Mungu ili kiendelee kuwa salama. Kwa hiyo maombi yatakusaidia, yatakilinda kile kitu. Kwa hiyo mtu anayepokea vitu au aliye na vitu ambavyo hajaomba kutoka kwa Mungu ni mtu ambaye upepo ukija, mafuriko yakija, mvua zikanyesha, zinaenda na vitu vyake na mali zake. Ni sawa na yule mtu Yesu anamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu leo utakufa, hizi mali ulizoweka akiba zitakuwa za nani? Ni mtu ambaye ametafuta vitu vyake bila Mungu, bila mkono wa maombi. Bwana asifiwe sana. Sio kila kitu unaweza kukipata kwa maombi. Yaani maombi yanaweza asikupe kila kitu, ila maombi yanaweza kawa ndio huo mkono unaopokelea vitu Mungu anavyokupa. Kwa sababu kuna vitu vinahitaji hekima, kuna vitu vinahitaji maarifa, lakini hata hiyo hekima inapatikana kwenye maombi. Biblia inasema mtu akiona amepungukiwa na hekima, naombe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Aya, jambo lingine litakafanya mtu asipokee chochote kutoka kwa Mungu ni mtu asiyejua mapenzi ya Mungu au anayeomba kwa tamaa. Yaani mtu anayeomba kwa tamaa zake. Maana nyingine ni kwamba mtu anayeomba kwa tamaa zake, hivyo hivyo, yani andika hivyo hivyo, mtu anayeomba au anayefanya vitu kwa tamaa zake. Mtu anayefanya vitu kwa tamaa zake anaweza kuwa yuko kanisani, lakini unaona anafanya kitu, anafanya kwa sababu anataka aonekane. Anafanya kwa sababu kuna kitu fulani ametarget. Ni tamaa yake, sio mapenzi ya Mungu. Biblia inasema mwaomba. Tena huyu mtu tunaweza kusema ni mtu anayeomba vibaya.
Mtu ambaye hawezi kupokea vitu kwa Mungu ni mtu anayeomba vibaya. Ndio nimweke kwenye ile fungu, anayeomba vibaya. Kwa sababu gani anaomba vibaya? Biblia inasema kwa sababu anaomba vitu ili avitumie kwa tamaa zake. Unaomba gari ili waonyeshe ndugu zako ya kwamba na wewe sasa una gari. Mungu hatakaa akupe gari. Mungu atakachokusaidia ni uendelee kutembea kwa miguu ili waendelee kukuona ukiwa unatembea kwa miguu. Mungu asaidie watu wanaoongozwa na tamaa za mwili. Na mtu asiyeomba vibaya maana yake ni mtu anayeomba kwa neno. Haya, jambo lingine litakalofanya usipokee chochote kutoka kwa Mungu ni kama hauna hiyo capacity. Mtu ambaye hawezi kupokea kitu cha Mungu ni mtu ambaye hajajenga uwezo wa kupokea kile anachotaka au anachotakiwa kupokea. Mtu ambaye hajajenga uwezo wa kupokea kile anachotaka au kile anachotakiwa kupokea. Marko sura ya 4 mstari wa 33 inasema Yesu akasema nao kwa mifano mingi, lakini alisema nao kwa kadri, kwa kipimo walichoweza kumsikiliza, kwa kadri walivyoweza kumsikiliza, kwa kadri walivyoweza kumsikiliza. Yohana 16 mstari wa 12 anasema, Yesu anasema ninayo mengi ya kuambia, ninayo maajabu mengi ya kuwatendea mwaka huu, ninayo maajabu mengi ya kukutendea ndani ya mwezi wa kwanza, kwenye hiyo kazi, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako. Lakini hayo maajabu nashindwa kukutendea kwa sababu hauwezi kustahimili. Maana yake hauna uwezo. Ukisikia mtu hawezi kustahimili ni sawa na umbebeshe mtoto wa miaka 2 ndoo ya lita 10. Unamuua. Tumbebeshe Abigaili, Abumaeli, tumbebeshe Abumaeli ndoo ya miaka nini, ndoo ya lita 10. Haendi mahali. Tumbebeshe Karibu, eti mama Karibu kilo 50 ya simenti, haendi mahali. Kumbe vya kukupa Mungu anavyo vingi. Mungu anavyo vingi. Lakini ili akupe lazima utengeneze uwezo. Na moja kati ya vitu vinaongeza uwezo wa mtu ni maombi. Maombi yanaongeza uwezo. Kwa sababu aina ya kwanza uwezo unaohitaji, vitu vingine ukivipokea vina uwezo wa kukuhamisha nje ya njia ya Mungu. Vikakufanya ukawa na kiburi, ukaanza kujivuna, ukaanza kuona wewe ni bora kuliko wengine. Sasa ili Mungu akupe lazima akutengeneze kwanza kwenye maombi, akujengee uwezo. Maombi yatakujengea uwezo wa kustahimili vile vitu na kukusaidia chochote ambacho ukipokea kutoka kwa Mungu kisikuondoe kwenye njia. Turudi sasa. Nimalizie kwa haraka haraka. Muda wangu umesha karibia kuisha. Aya, nilikuwa nasema mambo yatakayofanya uwe na maombi yenye nini? Yenye matokeo. Naomba niyataje kwa haraka haraka. Jambo lingine litakalofanya uwe na maombi yenye matokeo ni mwendelezo. RohoMtakatifu alinifundisha mambo mawili kwenye kitabu cha, siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, no, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Naomba tusome hapo kwa haraka haraka. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Jambo la pili ni mwendelezo. Na sio mwendelezo tu, weka mwendelezo na bidii. Mwendelezo na bidii. Mwendelezo na bidii. Jambo lingine tutakufanya ni mwendelezo na bidii. Uwe na mwendelezo. Uwe na mwendelezo. Niliposoma ile andiko Yakobo 5, naomba mtu anisomee kwa haraka. Muda umeshaisha.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Anasema ungameni dhambi zenu nini kwa ninyi na kuombeana.
na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Pointi ya kwanza anayoiongea hapo ni kuomba kwa nini? Kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Aya. Twende mstari wa 10 na twende mstari wa 17.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na
Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja.
sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Aya, Elia anaanza kuionyesha hiyo sifa ya kwanza ya maombi yenye matokeo. Ili mvua isinyeshe aliomba kwa nini? Kwa bidii. Lakini ili mvua inyeshe kuna principle nyingine ambayo unahitaji kuitumia. Twende mstari wa 18.
Akaomba tena.
Sema akaomba tena. Sema akaomba tena. Ili mvua inyeshe unatakiwa kuomba tena, mwendelezo. Sema mwendelezo. Nilipokuwa nasoma ile andiko, RohoMtakatifu akanifungua macho yangu, nikaona hayo mambo mawili, kuomba kwa bidii na kuomba tena. Unaomba kwa bidii leo na kesho Unaomba tena kwa bidii, na kesho kutwa unaomba tena kwa bidii, na kesho kutwa yake unaomba tena kwa bidii. Kuna kiwango ukishafikia unajikuta unakuwa kama Paulo. Mwanzoni wakati Yesu anaenda kwenye maombi ya mfungo aliongozwa na nini? Na Roho. Lakini baada ya kuongozwa na Roho kwa kipindi kirefu, alifika mahali akakutana na Elia ambaye alikuwa anajua siri za maombi. Kuanzia pale hatuambii Yesu aliongozwa na Roho, hatuambii tena aliongozwa na Roho. Kuanzia pale alikuwa anaomba kama maisha, kiasi kwamba anafika mahali anaambia watu imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Kuna kiwango ukianza kutembea na Mungu kwenye maombi, inafika mahali kuomba sio shida. Masaa mawili kukaa kwenye uwepo wa Mungu sio shida. Inafika mahali ukianza tu kuomba kumshukuru Mungu, dakika 45 zimeisha. Unamshukuru tu Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako. Hapo ukiwaza kuna rafiki yako kazini amekushirikisha jinsi ambavyo mume wake anamsumbua, wewe umeanza tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Unamaliza hata dakika 30. Mungu asante kwa kuwa mimi umenipendelea. Jambo la kwanza uliona siwezi kuishi na mwanaume wa aina ile. Kama si maanishi kwamba yule ni mbaya, lakini Mungu umenisaidia. Umelijua kwamba siwezi kuishi na mwanaume mgomvi, siwezi kuishi na mwanaume mwongo, siwezi kuishi na mwanaume asiye mwaminifu, siwezi kuishi na mwanaume aliye mlevi. Umenipa huyu wa kwangu mzuri, ananijali, anawajali watoto wake. Nusu saa inaisha, saa lizima linaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutambua thamani ya vitu Mungu alivyokupa kabla havijaondoka. Kuwa mtu wa shukrani. Mimi moja kati ya mambo ambayo yananisaidia ni shukrani. Kuna wakati nakaa na mimi naanza kuongea na Mungu, nikiingia kwenye naombea na Mungu, nakumbuka mwaka 2018 kuna siku niliwahi kulala njaa, sina chakula. Ila Mungu nafanya mambo ya ajabu. Ndo naomba hivyo, ndo namkumbusha Mungu hivyo. Mtu yoyote asiyeshukuru ni mtu anayeonyesha kutokuridhika. Yaani wewe hata ukipewa tena, hata Mungu akutendea tena, unaonyesha kutokuridhika. Hujaridhika. Lakini pia mtu asiyeshukuru anaonyesha hajathamini alichotendewa. Hata kama ni kidogo, haujathamini. Mungu atendei watu wasio na shukrani. Tafuta kwenye Biblia mtu yoyote. Mimi siku moja nilikaa chini nikajiuliza siri ya Daudi ilikuwa ni nini? Siri ya Daudi ilikuwa ni shukrani. Kwenye Zaburi utaona kumshukuru Bwana kumejaa. Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana si kwa kuwa ni nini, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni nini, kwa maana. Haya, Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, ni jambo jema kumshukuru Bwana. Zaburi imejaa shukrani yote. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Moja kati ya kitu kilifanya Danieli atembee katika nguvu na maajabu yasiyo na idadi, alikuwa ni mtu anayeomba na kushukuru. Biblia inasema siku hiyo akafungua madirisha yake kuelekea mashariki, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akaomba kama alivyokuwa anafanya hapo mwanzo, pamoja na kushukuru. Danieli alikuwa ni mtu wa shukrani. Yesu alikuwa ni mtu wa shukrani. Tafuta mahali ambapo Yesu anapata fursa ya kutenda muujiza mkubwa. Yesu anataka kulisha watu 5,000 na hana. Akaangalia kile kile kidogo alichonacho, akaanzia kwa shukrani. Hicho kidogo ulichonacho na shukrani kinafaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa shukrani. Hiyo ni siri nyingine. Kitu kingine kitakachofanya uwe na maombi ya matokeo, andika hilo jambo, ni kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Thamini vyote Mungu anavyokutendea. Anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Pamoja imewekwa hapo, pamoja. Usitenganishe shukrani na maombi. Usitenganishe shukrani na maombi. Pamoja na kushukuru. Maana yake kuna watu huwa wanafanya hayo mambo mawili. Hebu tusome hapo Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Tusome hapo kabisa. Kwa sababu kuna watu hiyo pamoja wanaiondoa. Ndio maana Mungu amesema pamoja, ameiweka, ameifungia hapo, iende pamoja na maombi yako. Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote. Ukishasali, ukaomba, ukamaliza maombi yako, ukamshukuru Mungu, wewe huruhusiwi kujisumbua. Ila ukiomba na kusali utaendelea kujisumbua. Kwa sababu kinachosababisha mtu asijisumbue ni hayo mambo matatu aliyosema hapo. Amesema kusali, kuomba pamoja na kufanyaje? Maana yake ukiondoa chochote unatakiwa kuendelea kujisumbua. Halo? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuwa mtu wa shukrani. Sema tena, kuwa mtu wa shukrani. Na moja ya kitu nakuombea uwe na moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Nasema tena, nakuombea uwe na moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Nielezee shukrani kwa ufupi. Yeremia 30 mstari wa 19.
Anasema tena kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Kwao sio sauti ya malalamiko. Kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Halafu baada ya hapo Mungu anasema atawazidisha. Mazidisho yanafuata watu wenye sauti ya shukrani. Mtu mmoja alikuwa anaelezea, alikuwa anatembea na Bishop Oyedepo. Akawa anatembea naye, alitembea naye kama dakika 20. Kwenye hizo dakika 20 Bishop Oyedepo ameshasema asante Yesu mara 35. Ndani ya dakika 20. Maana yake kuna nyingine alikuwa anasema asante Yesu ndani ya dakika moja mara mbili. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante, jifundishe, jifundishe, jilazimishe. Jilazimishe. Mimi kuna muda nakaa ni thank you Jesus. Sasa nikaendelea tena kidogo, thank you Jesus, najilazimisha. Najilazimisha mpaka ifike mahali nione shukrani, yani unaweza kuwa unaona hauna prayer point lakini hujawahi kuangalia ni mangapi Mungu amekutendea. Usingeacha kuamka uombe. Usingeacha kuamka umshukuru Mungu. Kuna wakati hauna mahitaji, utumie basi hata wakati kumshukuru Mungu. Muonyeshe Mungu kuna vipindi ambavyo aliwahi kukuvusha, vipindi ambavyo vilikuwa viwe vigumu kwenye maisha yako. Vipindi ambavyo kama Mungu asingekusaidia usingetoka hapo ulipo. Shukrani, umekosa shukrani. Hiyo 100,000 hiyo Mungu anayokupa, ungekuwa mtu wa kushukuru, mwaka huu ingeenda 300,000. Mwaka huu ingeenda 500,000. Kitu ambacho natamani kajenge tena moyo wa kumshukuru Mungu. Hiyo biashara ndogo na shukrani inaweza ikahudumia 5,000, wanaume 5,000 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Inaweza ikahudumia maelfu ya watu. Mikate mitano ulionayo inaweza ikahudumia maelfu ya watu. Huduma ndogo ulionayo inaweza ikahudumia maelfu ya watu. Amua kuwa mtu wa shukrani. Nisome hiyo Danieli, lazima nisome kwenye hiyo Danieli 6:10. Nikagundua kumbe Danieli alikuwa akiomba, anaomba, anamaliza, anashukuru. Anaomba, anamaliza, anashukuru. Anaomba, anamaliza, anashukuru. Danieli 6:10.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
Alipojua ya kuwa akaingia nyumbani mwake.
na madirisha ya katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa
Usifungue madirisha wala usiwapige watu mkwara kama hauna maisha ya maombi na shukrani.
kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu.
Akasali, akasali, akashukuru. Akasali, Danieli kabla hata Paulo hajawaandikia Wafilipi kusali na msijisumbue kwa neno lolote pasipo, bali kwa kuomba, kusali na kushukuru, Danieli alikuwa anajua. Kwa hiyo nataka kutembea kwenye majibu kama aliyokuwa nayo Danieli kwenye eneo la maombi, sali na kushukuru. Kuna shukrani za aina mbili. Kuna shukrani ya kwanza ambayo ni Mungu anakuwa amekutendea jambo. Umeliona kabisa, Mungu amekupa mtoto, umezaa kabisa mtoto. Umemwona. Lakini kuna shukrani ya pili, shukrani ambayo tunaifanya kwa imani. Sema kwa imani. Sema kwa imani. Biblia inasema sisi hatuongozi kwa kuona. Baba ananiambia muda. Sisi hatuongozi kwa kuona, tunaongoza kwa nini? Kwa imani. Maana yake kama mtu wa imani, wakati mwingine mshukuru Mungu kwa ajili ya mshukuru Mungu kwa imani. Yesu anashukuru mtu hajafufuka. Unajua hata wale watu walikuwa wanamshangaa, wewe tumekuleta ufufue mtu, unafika hapo unafanya maombi ya shukrani. Maana nyingine unamaanisha umefurahia huyu jamaa kufa. Hey, sasa unamshukuru Mungu kwenye msiba. Hivi kwenye msiba kweli, haya umeitwa baba mchungaji, mshirika, wewe ni mshirika wa ABC, tunafahamu nyinyi watu wa ABC mnaomba sana. Si wa pale Kinzuri pale. Unaomba njoo tusaidie kuomba kwenye msiba hapa. Haya. Baba ninakushukuru. Asante kwa kumuua huyu mtu. Asante kwa chakula kilichopikwa. Yaani maombi yako yataonyesha wewe jamaa ulikuwa unataka yule mtu afe. Ndicho Yesu alichokuwa anakifanya. Watu walikuwa wanashangaa. Alafu ninachomshukuru Mungu, baada ya Yesu kumaliza shukrani, anawauliza mmemweka wapi? Anamwambia tumemweka kule. Wanasema mtoeni nje. Unajua mmoja wa watu walienda kumtoa ni dada yake, kwa sababu dada yake alikuwa anamjua Yesu. Bila hivyo hakuna mtu mwingine angeenda. Kwa sababu kuna watu walianza kumcheka Yesu akiwa analia. Walianza kumcheka Yesu. Akasema huyu jamaa ameletwa kufufua mtu anashukuru. Mbona kama hata hajui kuomba maombi ya kwenye msiba? Halafu ameletwa kufufua mtu. Dada yake na Lazaro alimwambia Yesu, najua kama ungekuwa hapa, najua ndugu yangu asingekufa. Alikuwa anamjua Yesu sana. Kwa hiyo hata ile Yesu kusema katoeni jiwe, mimi naamini yeye alienda kushiriki kama mwanamke mmoja wapo kwenye kutoa jiwe. Au ndio aliyowaambia watu asipofufuka Ni uweni mimi sasa. Yaani ibidi ajiingize kwenye riski ili watu wamwamini kwamba Yesu hajachanganyikiwa. Kwa sababu Biblia inasema kuna mahali pengine watu walienda, ndugu zake Yesu walienda kumkamata Yesu wakihisi amechanganyikiwa, amepungukiwa na akili. Biblia inasema wakihisi amerukwa na akili. Yaani walienda kumkamata Yesu wakihisi amerukwa na akili. Bwana asifiwe sana. Haya, jambo lingine la mwisho naomba haya niyataje sasa haya. Nimesema mwendelezo na bidii. Haya, jambo lingine litakalosababisha utembee katika maombi yenye matokeo. Omba ukiwa unatumia neno. Omba kwa kufuata neno la Mungu. Omba kwa neno. Omba kwa neno. Mtu anayeomba kwa neno, neno ni Mungu. Maana yake ni Mungu anajiomba. Na Mungu akijiomba hawezi akajinyima. Eti ni wewe una 10,000 yako mfukoni unajisikia hamu ya kunywa soda. Labda kama umeamua kujinyima. Ila kama kwa sababu neno la Mungu linamlazimisha Mungu asijinyime akijiomba. Yaani kama Mungu ameshasema nitakubariki. Nilisoma Mwanzo 17 mstari wa 2, anasema nitakubariki nami nitakuzidisha sana sana. Sio sana, sana sana. Mungu alishatamka. Maana yake ukitumia hilo andiko ni Mungu anajiomba, hawezi kujinyima. Mtu yeyote anayeomba kwa neno ni mtu anayetembea kwenye maombi yenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, jambo lingine litakalofanya utembee katika maombi yenye matokeo ni maombi yanayoambatana na sadaka. Dhabihu. Eka tena dhabihu na sadaka. Maombi yanayoambatana na dhabihu na sadaka. Maombi yanayoambatana na dhabihu na sadaka. Maombi yanayoambatana na dhabihu na sadaka. Wakati mwingine ukiamua, ukimaliza kuomba, usisubiri Mungu akutendee. Usisubiri madhihirisho ya mwilini yatokee. Wewe nyanyuka, katoe sadaka kwa imani. Katoe sadaka kwa imani. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanafanya maombi, akimaliza maombi anatoa sadaka anaondoka. Yaani kuna watu kama akina Suleiman, anaota tu ndoto. Ndoto tu, kwenye ndoto kaona akapata hekima, anamaliza hapa anaenda kuitolea sadaka. Watu wa imani. Maombi mengine atakufanya utembee katika matokeo ni kuomba pamoja na kufunga. Tena kufunga naweza nikaita ni aina ya dhabihu ambayo unaweza kaitoa, kuomba pamoja na kufunga. Mathayo 17:21, Yesu anasema mambo mengine hayawezekani. Maana yake majibu mengine hutayapata kama hutafunga na kuomba. Naomba niishie hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu funika macho yako kwa dakika moja. Nataka umwambie Bwana Yesu akupe roho ya neema na kuomba. Mwambie Bwana akumwagie roho ya neema na kuomba kwa dakika moja. Ili ombi tutaliomba pia baadaye wakati wa tukiwa tunajiandaa na neno kuu tutaliomba. Wakati wa kumaliza tukiwa tunamaliza praise and worship tutaliomba ile ombi, Bwana atumwagie roho yake ya neema na kuomba. Lakini kuanzia sasa hivi nataka uanze kutengeneza hiyo shauku. Mwambie Bwana nimwagie roho ya neema na kuomba. Mungu niongeze kwenye eneo langu la kukaa magotini. Niongeze kwenye eneo langu la kukaa magotini. Mungu niongeze kwenye eneo langu la kukaa magotini. Inaweza ikawa sasa hivi hauna kazi, ila kama unayo magoti kazi unayo. Inaweza ikawa sasa hivi biashara inasumbua, ila kama unayo magoti hiyo biashara hairuhusiwi kusumbua. Una uwezo wa kubadilisha matokeo. Mwambie Bwana, roho ya maombi iliyokuwa inatembea na Hana, roho ya maombi iliyokuwa inatembea na Danieli, Bwana Yesu, yale mambo ambayo siyajui kuhusu maombi nifundishe ndani ya mwaka huu, nitembeze katika maombi yenye matokeo, katika maombi yenye majibu. Bwana nipe moyo wa shukrani, niwe mtu wa kushukuru, nipe moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisaidie Bwana Yesu kuanzia sasa, ukiniamsha majira ya kuomba niamke kwa jina la Yesu. Ukinipeleka kwenye majira ya kufunga, Bwana Yesu nisaidie niweze kufunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipe mwendelezo, nipe bidii katika kuomba, nipe ufunuo katika kuomba katika jina la Yesu. Bwana niwezeshe kujitoa Kama Yesu alivyojitoa kwenye maombi, nijitoe kwa kulia, kwa kuomba, kwa machozi, nijitoe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie, nimejua ya kuwa unakinga machozi ya wenye haki, unayaweka kwenye chupa. Maombi ya wenye haki huwa unayahifadhi. Umesema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 ya kwamba siku ile italetwa hazina ambayo imeyaweka maombi ya watakatifu. Italetwa hazina iliyobeba manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Baba nisaidie, hazina yangu iongezeke kwenye kile kitu kinachobeba manukato ya maombi ambayo ni watakatifu, katika jina la Yesu. Mwaka huu Bwana niwezeshe kuomba kuliko mwaka jana, mwezi huu niwezeshe kuomba kuliko miezi iliyopita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba na kushukuru, amen. Mshangilie Bwana Yesu.